There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kumekucha, kumewaka. We, hali imekuwa ngumu, mambo ni mofaya. Ukiona vijana wamekarangwa, yani to a point unaweza ukakaa hivi ukajiuliza, kwani hao itakuwa hivi? Elvis atafinywa mpaka akufie kwa studio? Ndio maswali ninaona watu wengi sana wanajiuliza. Elvis watafinywa. Kwanza Elvis ndiko kamefinywa sana, katafinywa mpaka kapotelee kwa studio. My good people, there is something ambacho nataka sisi tuweze kuzungumza, manake ukiangalia how is the going, you can easily tell things are not okay. Mambo si salama. Na vile vile niliwaambia mimi vile nilikuwa naangalia kuanzia mwanzo, I knew Charles alikuwa amechange, and for real unaweza ukatell, you can tell there is something that is happening. Manake if it was the deal between Charles and Bravo, I'm telling you, Bravo hangemtafuta Charles vile anamtafuta hivi. If ilikuwa ni deal yenye Charles walipanga na Bravo ili wakuje wamraghai Senior Dave, wamudanganye ili waweze kumteka, I'm telling you, Bravo angekaa kwa msitu, angeanza kuzungumza from the forest na hangekuja mpaka kwa studio. Manake sasa hivi kama unaangalia vizuri, yani ni kama amedeclare war, ameamua kama ni mbaya ni mbaya, kama Senior Dave atampata kwa studio, let it be. Ameamua, na kwa sababu ameona hapa sasa ni kufa na kupona, it's either afaulu sasa hivi katika kile kitu ambacho anataka kufanya, ama awe amepoteza yake yote. It's a life and death battle ambayo iko hapa saa hii. Hizi ni vita vya kufa na kupona. Manake Bravo anajua very well na ameangalia zile video vizuri, anajua the moment Charles atasaidia Senior Dave mpaka wafike Zanzibar, yeye ameisha, anapoteza everything. That is why amekuja hapa na mapema na anataka by all means hampate Charles at the end. Hey, Charles, popote mahali upo, it is a trap ambayo umewekewa. The moment anaitwa nakuja, that is when you will realize kumbe hawa watu walikuwa wasako sana. Charles na Bravo hawako kimoja tena, hawako kimoja, hawako kimoja. Ni sasa kwa sababu wameona Charles ndiye anaweza akamsaidia Senior Dave mpaka afike kwa mavingumu, ndo manake wamekuja. Na ukiona vile wanakaa mpaka wanatukana huyo mama mwenye alikuwa anakuja hapo kwa mlango, it shows that hawaogopi. Manake they know huyo mama anaweza akatoka hapo akapigia Senior Dave akamwambia hapa ndani si kuzuri, but they are just brave. Wanamwambia we nenda, we maraya, nenda, toka hapo kwa mlango. You can see how serious it is. Ndo manake mimi nikawaambia hii hali mahali imefikia hapa saa hii, na kama nilimsikiliza Pastor Joshua vizuri, aliambia Senior Dave, wewe wachana na Bravo, wacha kumkimbiza Bravo, Bravo wachana na yeye kabisa. Ni Charles alimwambia wachana na Bravo, Go find Mavingumu. If you manage to finish Mavingumu, then Bravo automatically will be finished. And that is it. So mi nashangaa sometimes huwa nikiangalia akina Elvis na Tycoon, huwa I sympathize with them na pia ninawashangaa. Manake they know very well, and this is the mistake they did last time. They know very well huyu mtu ambaye anawazungumzia chochote kile ambacho anawaulizia anajua, because the videos were there, they were in YouTube. So na vile wanajua huwa anaangalia, so they will automatically know ameangalia na amejua kile kitu ambacho kinaendelea, but they keep on going up and down that mimi I don't know Charles, who Charles mgani, mimi simjui. Hey, my friends, hapo ndio sasa mtafinywa na kupigwa vizuri, mtafinywa sana. Ukishajua huyu mtu anajua chenye anakuuliza, mwambie it's okay. Hata unaweza ukatafuta namba tofauti yenye unajua ni namba ya mtu ambaye haifanyi, ukamwambia ndio hii alinipa, upige ikatae kuingia, haya umwambie aingie, umemridhisha tu polepole, manake hata Bravo hajui hiyo namba yenye ulipewa. Swali, these people need to be taught something. Wanafaa kuzungumziwa, wafundishwe on how to deal with people like Bravo, or else watafinywa, watafinywa mpaka watapotelea hapo kwa studio. Mimi huwa nikiwaangalia sometimes ninawaonea huruma sana sana. So my good people, hiyo ndio hali yenye iko na sasa. Charles amewekwa kwa mtego. Hiyo hali venye imeenda mpaka mahali imefika, bado Charles anatafutwa na amewekwa kwa mtego mkali. Manake if something akiwezi kikafanyika, communication ikawa imefika, ikajulikana Bravo yuko ndani, Charles akipigiwa simu atakuja. Manake ukimsikiliza Charles vile alikuwa anazungumza, anawaambia nyinyi muniite tu, I have no problem, I will come, tusaidiane na nyinyi. So I think Charles anaenda kuja, na akikuja you can tell kile kitu ambacho kitafanyika. Vita itashuka kati ya Charles na Bravo, na unaona Bravo amejihami na mapema, hakuna kisu probably atakuwa akona bunduki, akona huyo mtu wake hapo wa kumsaidia. So hali ni ngumu, na mimi naona wakimumanage kumshika Charles wafanye chenye wanataka, bado hali imekuwa mbaya mbaya. Manake if they knew, unajua najaribu my people tufikirie kitu kama hii, kama walikuwa wanajua Charles hawezi akawa affect in any way, then wangemwacha hivyo, amejiondoa ameenda, wacha aende, sisi tupaki tufanye mambo yetu. Lakini kwa sababu wanajua Charles will make sure mpaka waishe wapotee, that is why wanamtafuta na nguvu za hali ya juu mpaka wampate. And every plan ambayo Senior Dave alikuwa ameipanga iweze kupotea. That is why hawawezi wakamwacha Charles, watamtafuta, watamuandama mpaka watakapoona wamempata, because they know hata Senior Dave ana uwezo wa kwenda mpaka afike Zanzibar peke yake. Hata akifika Zanzibar hawezi akajua Mavingumu yuko wapi. That is the reality. So they will target and make sure they do away with Charles. So my people, let's continue praying for Team Senior Dave. Tuone ni nini ambacho kitaendelea, but tusisahau pia kumwombea Charles.